Hivyo walikwenda baada ya kuwahoji maafisa wa bodi ya nyama kuelezea kilichotokea. Maafisa hawa wapelelezi walikwenda sasa kuamuru maafisa wale wazikue ama kufukua ile nyama ambayo ilikuwa imefukiwa kwenye shimo. Ni kweli baada ya kufukua, mautumbo na nyama vimekutwa vikiwa kwenye shimo husika, na hiyo inaendelea kuthibitisha kwamba nyama iliyokuwa inadaiwa imegawiwa ilikwenda kufukiwa pale. Lakini walionyeshwa pia ambapo baadhi ya nyama iliteketezwa kwa kuchoma moto. Yale makongoro waliokuwa wanasema si makongoro yako 7, walionyesha sehemu ambayo yalienda kuteketezwa. Lakini hakuishia hapo tu, wala walalamikaji walidai kwamba nyama iliyochukuliwa ni zaidi ya kilo 800. Lakini maafisa wa bodi ambao walikuwa wanasimamiwa na askari polisi wameeleza kilichotokea kwamba hakuna aliyechukuliwa nyama bila kujaza ile hati ya kukamata nyama husika. Kiingereza tunaita certificate of seizure, ile ya kutaifisha nyama ile kutoka kwa mhusika ili kuendelea kubaini kiasi na thamani ya hicho kilichokamatwa. Kwa hiyo katika ile certificate of seizure upelelezi umeonyesha kwamba nyama iliyokamatwa ni kilogramu 110 tu. Mhusika ambaye alisimama na kuongea alisema kwamba ni kilogramu 800, jambo ambalo anapingana na kile ambacho wahusika wote 14 walichosaini baada ya kukamatwa, ambayo jumla ya kilo zilizokamatwa ni kama nilivyosema 110. Kwa hiyo baada ya kufukua ile nyama, imethibitika nyama iliyopo ni kati ya kilogramu 100 na kidogo, lakini ile ambayo iliteketezwa pia inakamilisha sasa idadi ya kilogramu hizo ambazo ziko kwenye certificate of seizure jumla 110. Kwa hiyo swala la kusema askari wa polisi waligawana nyama hiyo, kauli hii ililenga tu kuchafua taswira ya jeshi.